Okay, kwa majina naitwa Aizaki Naftali Ngombe. Mimi ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nasoma Masters of Science in Integrated Environmental Engineering and Management. Kama ilivyokwisha kuelekezwa hapo nyuma na wazungumzaji waliopita ni kwamba nchi yetu ipo katika mageuzi makubwa ya kujibadili kutoka kuwa walaji wa mwisho kwenda uchumi wa viwanda, yaani uchumi wa kati. Tunatambua kuwa Rais Magufuli ni nyota iliyowaka ambayo haiwezi kuzimwa kwa nguvu za maji. Tunatambua Magufuli ni majumui wa amali za umma wa Tanzania anayejitanabaisha na kujipambanua kushughulika zaidi na shida za watu hasa wanyonge. Jitihada zake zimevuka kimo katika mawanda ya kingo za maendeleo katika ukanda wa Afrika. Ametumia vema elimu yake kuunganisha vipaji na ubunifu na hatimaye utendaji uliotukuka. Kabla ya kushauri, tunampongeza na kumshukuru kwa kukubali kujitoa sadaka kupigana vita hii ngumu ya uchumi kwa niaba ya Watanzania. Pongezi hizi zitalenga maeneo yafuatayo. Kwanza, mafanikio katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Lakini pili, kuwezesha marekebisho ya sheria mpya ya madini ya 2010 maarufu kama The Written Law Amendment Act. Na tatu ni TTMS, Teletraffic Management System, yaani mfumo wa usimamizi wa ufanisi wa mawasiliano katika ukusanyaji wa mapato Tanzania. Tukianza na TTMS, amewezesha TCRA kupata meno, yaani mfumo wa usimamizi wa mawasiliano ambapo serikali imeokoa zaidi ya bilioni 93.6 sawa sawa na ongezeko la asilimia 100, pesa hii ambayo awali ilikuwa ikipotea bure. Ameokoa bilioni 38 kutoka shirika la TANESCO ambalo kabla ya kujiunga na mfumo huu ilikuwa inalipa kwa wakala, hivyo ni sawasawa na asilimia 100 ya ondoleo la hasara. Amewezesha Benki Kuu sasa kubaini miamala yote ya fedha inayoendelea nchini, na sasa zaidi ya taasisi 339 kati ya 667 sawasawa na asilimia 50.82 za umma zinakusanya mapato yake kwa kutumia mfumo wa kielektroniki, na hivyo kuhakikisha wameboresha mfumo wa ukusanyaji kwa ufanisi wa asilimia 100. Pia wameweza kudhibiti masuala ya usalama kwa kudhibiti uhalifu wa kimtandao nje na ndani ya nchi. Tukizungumzia mapambano dhidi ya ufisadi, amefanikiwa kutimiza ahadi yake ya kujenga mahakama ya mafisadi na tumeshuhudia vigogo wakubwa, yani mapapa wakipelekwa mahakamani. Zamani kulikuwa kuna mafisadi na walikuwa wanaachwa tu huko wanakula nchi, lakini sasa amefungua mahakama ambayo inashughulika na wabadhirifu wote, na tumeona pia akiwa anadhibiti wahalifu wote kwa kuwatumbua wahalifu na wabadhirifu wa mali za umma na wengine wale waliokuwa wanafanya kazi chini ya kiwango, yani uzembe. Tumeona akishughulika na wafanyakazi hewa na kuwaondoa katika ofisi. Tumeona akishughulika na wakulima hewa, mfano mzuri wa korosho almaarufu kama Kangomba, wafanyabiashara ambao wamekuwa wakiwanyonya wakulima pasipo wao kuwa na mashamba na hivyo kuwanyonya na wenyewe kuuza kwa gharama kubwa mazao yale. Lakini tumeshuhudia pia mikataba mikubwa yote kwa sasa inasainiwa Ikulu mbele ya Rais, na hilo limepunguza urasimu kwa kiwango kikubwa sana. Na pia uzuri zaidi ni kwamba ikiwa inasainiwa pia hata wananchi tunaona live katika television. Mfano mikataba ambayo tumeishuhudia ni mkataba wa flyover, Selander Bridge, Stiegler's Gorge na pamoja na mkataba wa mradi wa Kimara barabara 6. Tumeshuhudia msimamo wake kuwezesha serikali kupata gawio la asilimia 15 ya mapato ghafi kutoka kwa kampuni, wakala, taasisi na mashirika ya umma, ambapo kwa mwaka 2017-18 serikali imeweza kukusanya zaidi ya bilioni 700 zilizopatikana kama ongezeko la asilimia zaidi ya 100. Amewezesha pia ongezeko la ukusanyaji wa mapato serikali kutoka bilioni 800 kwenda trilioni 1.3 kwa kila mwezi.
Tunaishauri serikali kuwa endelee kuzikumbusha taasisi zote asilimia 47 ambazo hazijajisajili katika mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya kielektroniki kuhakikisha wanajisajili ili kuongeza tija katika ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya serikali, na hii itasaidia katika kudhibiti urasimu. Lakini tunaishauri serikali pia, kwa kuwa maendeleo yoyote yanategemea sana kiwango kikubwa cha uzalendo wa wananchi, serikali iangalie namna bora ambayo itawezesha vijana wengi wa nchi yetu kupata somo la uzalendo na hivyo kuwaandaa mapema kuwa wazalendo wa nchi yetu. Pia tunaishauri serikali iwekeze katika tafiti. Tumeshuhudia serikali ikiwa inatumia wataalamu mbalimbali, mfano Spika Ndugai alivyotumia wataalamu mbalimbali, lakini Mheshimiwa Rais alivyotumia kamati za wataalamu mbalimbali zimeleta tija na mafanikio makubwa sana katika madini. Hivyo tunaendelea kuishauri serikali iwekeze zaidi katika utafiti. Mfano hapa tuna taasisi ya utafiti ya COSTECH, wawekeze pesa ya kiwango kikubwa zaidi ili kuongeza tija katika watafiti wetu na kuongeza ubunifu, na hivyo kuendelea kuitengenezea serikali yetu mazingira mazuri ya kuendelea kuwa na manufaa, hasa katika kulifikia lengo kuu la kutengeneza serikali ya viwanda ya mwaka 2020 na 25. Lakini pia tunaishauri serikali katika kipengele cha elimu, tunaishauri kwa dhati kabisa kwamba iangalie kila namna kwa kadri inavyowezekana, kwa sababu saizi asilimia zaidi ya 75, 78 ya wanafunzi ambao wanafanya mtihani wa kidato cha 4 wengi hawaendelei na kidato cha 5. Kwa hiyo tunashauri serikali ihakikishe kwa kila inavyowezekana, kama inawezekana, itengeneze vyuo vingi zaidi vya ufundi na pia itengeneze sera kama ilivyotengeneza sera ya elimu bure katika shule za sekondari, na sera hii pia itumike katika shule zetu za ufundi ili kutengeneza na kuwaandaa vijana wengi zaidi ambao wataweza kujitegemea pasipo kutegemea ajira katika sekta rasmi, yani za serikali.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.